Bwana Saif. Maashara almuslimin, na wamkuwa tena kwa maamkizi ya Kiislamu nikiwaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumezungumza katika mwanzo wa mazungumzo yetu kabla ya kupata habari na matangazo machache ya kibiashara kuhusiana na fadhila na ubora wa haya masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja, na tumeona hadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazoshiria na kueleza ubora wa masiku kama haya, na tulizungumza ya kuwa tutagawanya masiku haya katika kuyazungumza, tutayagawanya katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni kuzungumza fadhila na ubora wa haya masiku 10, na fungu la pili ni kuzungumza mambo ambayo yatakikana Muislamu akithirishe kuyafanya katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira, hadithi iliyomo katika Sunan ya Imamu Tirmidhi na Sunan ya Ibn Majah, Mtume Muhammad yasema, ma min ayamin ahabbu ila Allahi an yuta'abbada lahu fiha min ashri dhilhijjati ya'dilu siyamu kulli yawmin minha bisiyami sanatin wa qiyamu kulli laylatin minha biqiyami lailatil qadri. Ingawaje katika isnadi ya hadithi hii yuko bwana ambaye ulamai wa aljarhi wa ta'dili wamemdhoofisha, lakini ilipokuwa hadithi ni katika fadhailul a'mal, ni katika matendo bora, ni kama walivyotuambia ulamai wa mustalahi alhadithi, hadithi kama hizi ambazo kwamba lam yashtadda dhu'fuhu huweza kutumika katika masala ya fadhailul a'mali. Mtume asema hakuna amal, ma min ayamin, hakuna masiku yoyote, ahabbu ila Allahi an yuta'abbada fiha, ahabbu ila Allahi an yuta'abbada lahu fiha, hakuna masiku ambayo Mwenyezi Mungu apenda kuabudiwa katika masiku hayo, min ashri Dhilhijja, kuliko haya masiku 10 ya Dhilhijja. Kisha Mtume akabainisha baadhi ya amal zinazofaa kufanywa katika masiku 10 haya ya Dhul-Hijja. Mtume akasema ya'dilu siyamu kulli yawmin minha bisiyami sanatin, yalingana kufunga siku moja katika masiku haya yalingana na kufunga mwaka mzima. Wa qiyamu kulli lailatin minha biqiyami lailatil qadri, na yalingana katika kila siku moja katika masiku haya ukisimama kufanya ibada yalingana na kusimama katika Lailatul Qadri, katika ule usiku wa cheo. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii imetubainishia baadhi ya amal ambazo yatakikaniwa Muislamu azifanye katika masiku 10 haya ya mwezi wa Dhul-Hijja. Na kama tulivyotangulia kusema, Mwenyezi Mungu anachokipenda ni kufanyiwa kheri katika masiku haya na katika masiku mengine. Kheri yoyote unayojua wewe, ikiwa kheri unayoweza wewe ni kulisha mayatima, lisha. Ikiwa kheri unayoweza wewe ni kuwasaidia wajane, wasaidie. Ikiwa kheri unayoiweza wewe ni kuisoma Qur'ani, soma.
Ikiwa kheri unayoweza wewe ni kumtaja Mwenyezi Mungu, mtaje. Fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya kheri. Na tumesema alkhairati ni jamii, baada ya kuwa ni jamii kisha imekuja katika ismu ambalo kwamba ni ismu jinsin. Kwa hivyo ni ismu ljamii na hapo hapo ni ismu jinsi. Utaona ile umumi yake namna inavyokuwa na ukubwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika masiku haya ambayo sisi leo tuko nayo, Muislamu atakikaniwa akithirishe kufanya ibada sana katika masiku haya. Lakini katika masiku haya kuna ibada ambazo ulamai wamezipendekeza Muislamu akithirishe kuzifanya katika masiku kama haya 10 ambayo leo sisi ndugu zangu tuko nayo katika wakati huu ambao leo sisi twayazungumza haya. Ibada ambazo kwamba tutazungumza zaidi ni ibada tatu. Hizi ibada tatu tutazungumza kwa sababu Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Lataiful Maarif, na ni kitabu muhimu sana mtu akipate. Ni kitabu ambacho kwamba ameeleza masala muhimu, manake ameeleza zile mawasim, ameeleza Shawali ina mambo gani tekana Muislamu ayafanye, ameeleza Muharram ni mambo gani Muislamu ayafanye, ameeleza Rabii, yani kila mwezi ambao kwamba ndani yake kuna mawasim na kuna wadhaif khairiya, kheri ambazo Muislamu atakikana azifanye. Basi Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake hichi Lataiful Maarif ameyataja masala kama hayo ili Muislamu awe ni mwenye kuregea na kuyafanya yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu ndani ya masiku kama haya. Katika Lataiful Maarif Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali ametaja baadhi ya amali, lakini amali zote hizi sisi tutataja amali tatu. Amali hizi tatu ni kwa sababu ulamai walikuwa wakikithirisha kufanya kheri ndani ya masiku kama haya. Lakini ndugu zangu, kabla ya kuzitaja amali hizi, kitu muhimu ambacho ni lazima tutanabahi nacho na ni lazima tukishike, ndugu zangu Waislamu, ni kuwa ulamai na wale wema waliopita zamani, yanapoingia haya masiku 10 ya Dhul-Hijja, watu walikuwa wakiacha shughuli zao, watu walikuwa wakiacha mambo yao, watu walikuwa wakijitahidi katika ibada mbalimbali za kujikurubisha kwa Mola Jalla Jalaluhu. Na ndiyo ukiangalia katika baadhi ya riwayati zasema, idha dakhala ayamu al-ashri, yakiingia masiku haya 10 ya Dhul-Hijja, Al-Imam At-Tabi'i al-Jalil Sa'id ibn Jubair, utaona wanazuoni wasema kana yajtahidu ijtihadan shadidan, alikuwa akijitahidi sana katika kufanya mambo ya ibada, hata ma yakadu yaqdiru alayhi, mpaka wakati mwingine Al-Imam Sa'id ibn Jubair hufikia mahali ikawa zile ibada za karibia kumshinda, lakini ibada kama zile yuwazifanya kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali ya kwanza ambayo tutaitaja katika masiku haya 10, amali ambayo ni vizuri Muislamu aikithirishe, kwa sababu hadithi mbalimbali zimezungumza kuwa Mtume alikuwa akiifanya, ni amali ya kufunga katika haya masiku 10 ya Dhul-Hijja. Masiku 10 haya ndugu zangu Waislamu, ni sunna Muislamu ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada ya swaumu. Aweza mtu akanambia, ustadhi, lakini si kuna hadithi ya Mama Aisha asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafunga masiku haya? Naam, hadithi hiyo iko, lakini ulamai wameijibu kwa ajwiba mbalimbali, na hadithi ambayo ulamai wameitegemea katika masala ya swaumu ni hadithi ya Mama Hafsa Ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam zamani yanapoingia haya masiku 10 ya Dhul-Hijja, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akijibidiisha kufanya ibada mbalimbali katika haya masiku 10 ya Dhul-Hijja. Na Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali katika Lataiful Maarif asema, wa mimman kana yasumu al-ashra Abdullah ibn Umar wa yaqulu aktharu al-ulamai au kathirun minhum bifadli siyami hadhihi al-ayyam. Asema Ibn Rajab al-Hanbali kwamba miongoni mwa ulamai waliokuwa miongoni mwa sahaba waliokuwa wakiyafunga haya masiku 10 ya Dhul-Hijja, miongoni mwao ni Abdullah ibn Umar. Na sote twamsoma Abdullah ibn Umar kwamba ni sahaba ambaye alikuwa akiandama zile sunna za Bwana Mtume Muhammad, mpaka baadhi ya riwaya utaona wenyewe wasema alikuwa akitembea, akifika mahali ghafla watu wamuona amefunga swala, yuwaswali. Akipiga salamu watu wakimuuliza mbona umeswali hapa, awambie nilikuwa nikitembea na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku moja akafika mahali hapa, Mtume akafunga swala akaswali. Kwa hivyo mimi sijui kwa nini Mtume aliswali, lakini maadamu Mtume alifunga swala akaswali mahali hapa, basi na mimi nitafunga swala ni swali mahali kama hapa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Al-Imam Ibn Rajab asema wayaqulu aktharu lulamai, wasema wanazuoni wengi zaidi, au kathiru minhum, au ulamai wengi wasema bifadli siyami hadhihi alayam, ulamai wasema ubora wa kufunga haya masiku 10 ya Dhul-Hijja. Na tumetanguliza hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ya'dilu siyamu kulli yawmin minha bisiyami sanatin, kila siku moja katika haya masiku 10 ya Dhul-Hijja ukifunga, basi thawabu zake zalingana na thawabu za kufunga mwaka mzima. Wama dhalika ala Allahi biaziz, kwa Mwenyezi Mungu si zito kumpa Muislamu thawabu za mwaka mzima kwa sababu ya kuyafunga haya masiku 10 ambayo leo sisi ndugu zangu tuko nayo. Na taban ukiangalia utaona ya kuwa kuyafunga masiku haya ilikuwa ndiyo ada na ndiyo mwenendo wa wema waliotangulia katika masiku kama haya. Hii ni ibada ya kwanza ambayo ibada yenyewe ni ibada ya kuyafunga haya masiku 10 ambayo leo sisi tuko nayo. Ibada ya pili ambayo ni vizuri Muislamu aikithirishe, aifanye sana katika haya masiku 10 ya Dhul-Hijja ni alqiyam, ni kusimama kwa ajili ya kufanya ibada, ni kusimama kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, asimame usiku. Maneno haya tumeyapata mahali gani? Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Lataiful Maarifi asema, kile kitabu ambacho tuko nacho sisi ni ukurasa wa 522. Asema Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, wa amma qiyamu layali al-ashri famustahabbun wa warada ijabatu ad-du'ai fiha wastahabbahu ash-Shafi'i wa ghayruhu min al-ulamai wa kana Ibn Jubair yaqulu fi hadhihi al-layali la tutfi'u surujakum layali al-ashri. Maneno haya yamo katika Lataiful Maarif ukurasa wa 522. Asema al-Imam Ibn Rajab, wa amma qiyamu layali al-ashri, ama kusimama masiku haya 10 ya Dhul-Hijja, kusimama kwa kutekeleza ibada, asema famustahabun, hilo ni jambo limependekezeshwa. Wa warada, na imekuja ijabatu duai fiha, Kwamba katika masiku haya Muislamu akimwomba Mwenyezi Mungu dua, Mwenyezi Mungu hujibu dua yake. Ikiwa Muislamu ana matatizo ya madeni, akimwomba Mwenyezi Mungu katika masiku haya, Mwenyezi Mungu humkidhia madeni yake. Ikiwa Muislamu ana dhiki ya maisha, akimwomba Mwenyezi Mungu dua katika masiku haya, Mwenyezi Mungu atamuondolea dhiki yake ya maisha. Ikiwa ni mke ikiwa ni msichana ataka mume, ameona kwamba pengine amechelewa, akikithirisha dua katika masiku kama haya, Mwenyezi Mungu humfungulia mianga akapata mwenye kheri na yeye, na kinyume chake. Kwa ufupi, Muislamu akifanya dua katika masiku haya 10, ulamai wasema dua hujibiwa ndani ya haya masiku 10 ambayo leo sisi tuko nayo. Kisha Al-Imam Ibn Rajab akasema wastahabbahu Shafi'i wa ghayruhu min al-ulamai, amelipendekezesha hilo lipi? La kusimama usiku na kufanya ibada na kuomba dua. Amelipendekezesha hilo Al-Imamu Shafi'i wa ghayruhu min al-ulamai, na wanazuoni wengineo wote wamelipendekezesha hili jambo la kusimama usiku. Kisha akatwambia kutueleza athari za wema waliopita, asema wakana Ibn Jubairin yaqulu fi hadhihi layali la tutfi'u surujakum layali al-ashri, alikuwa akisema musizime taa zenu katika haya masiku 10 ya Dhul-Hijja. Maana yake inukeni usiku mufanye ibada, musizime taa zenu. Hii ni ibada ya pili. Ibada ya kwanza ni ibada ya swaumu. Tumesema swaumu ni bora sana mtu akifunga katika masiku haya makumi ya Dhul-Hijja. Na tukasema ibada ya pili ni kusimama usiku. Lakini pia katika kusimama usiku ulamai wakatwambia na dua hujibiwa sana katika masiku haya. Kwa hivyo Muislamu akithirishe na katika masiku haya, katika kusimama kwake na katika somo yake, na akithirishe kumuomba Mwenyezi Mungu. Na hakuna asiyekuwa na matatizo, kila mmoja ana matatizo yake. Twatofautiana tu ukubwa wa matatizo na udogo, twatofautiana namna ya kuyatatua, lakini kila mmoja matatizo anayo. Hata ukamuona mtu ambaye kimtizamo wako wamuona amefaulu katika maisha, nadharia yetu ya kibinadamu twaona aliyefaulu katika maisha ni yule ambaye kwamba ni tajiri. Basi hata huyo ambaye sisi twamuona amefaulu katika maisha, huyo tajiri, na yeye ana mashakili yake. Lau ukiketi utamuuliza, utaona pengine wewe una sahali, wewe maskini kuliko yeye. Atakayeondosha matatizo haya nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu ataka aombwe. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu asema niombeni. Ud'uni ni fi'lu amri, ni fi'lu talabi. Astajib ni jawabu talabi, maana yake mkiniomba na mimi nitawajibu. Hiyo ndio sharti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Kwa hivyo tumeona kwamba ibada ya kwanza ni ibada ya swaumu, ibada ya pili ni ibada ya kusimama usiku katika haya masiku 10 ya Dhul-Hijja. Ibada ya tatu ambayo ulamai wameipendekeza tuifanye katika masiku haya 10 ya Dhul-Hijja ni dhikrullah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika Lataiful Maarif yasema, wa amma istihbabu al-ikthari min adh-dhikri fiha faqad dalla alayhi qawlu Allahi azza wa jalla wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Asema amma kumtaja Mwenyezi Mungu katika haya masiku 10 ya Dhul-Hijja, basi dalili yake inayoonyesha kuwa Mwenyezi Mungu ataka atajwe, asema dalili yake ni hii aya iliyomo katika Suratul Hajj aya 28, Mwenyezi Mungu aliposema wayadhkuru isma Allahi, na watu wamtaje, walitaje jina la Mwenyezi Mungu fi ayamin ma'lumatin, katika masiku maalumu. Al-Imam Ibn Rajab akasema fa innal ayyama al-ma'lumati hiya ayyamul ashri inda jumhuri al-ulamai, hakika hayo masiku yanayojulikana ni haya masiku 10 kwa jumhurul ulamai, kwa wanazuoni wengi Wao wasema ya kuwa hayo masiku yanayojulikana ni haya masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Kisha al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali akaandika maneno mengine akasema, warawa al-Bukhari fi sahihihi, amepokea Bukhari katika sahihi yake asema, wa kana Ibn Umara wa Abu Hurairata yakhrujani ila suqi fi ayami al-ashri yukabbirani wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima. Asema na al-Imam al-Bukhari amepokea katika sahihi yake kuwa wakana Ibn Umara wa Abu Hurairata, alikuwa Sayyiduna Abdullah ibn Umar na alikuwa Sayyiduna Abu Huraira, yakhrujani ila suqi, walikuwa wakitoka wakienda sokoni, fi ayami al-ashri, katika haya masiku 10. Asema kule sokoni kazi yao nini? Ni kuuza na kununua. Kule sokoni kazi yao yukabbirani, walikuwa wakileta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Asema walikuwa kule sokoni kazi yao kubwa ni kuleta takbiri, wayukabbiru nnasu bitakbirihima, na watu na wao walikuwa wakiwafuatilia kwa zile takbiri zao maswahaba kama hawa waliokuwa wakizileta katika masoko. Kwa nini walikuwa wakileta takbira katika masoko? Walikuwa wakileta kwa sababu haya ni masiku 10 na ni masiku ambayo Mwenyezi Mungu asema wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumatin, walitaja jina la Mwenyezi Mungu katika masiku ambayo ni maalumu. Al-Imam Ibn Rajab bado aendelea na maneno yake, asema waruwiya aidan wa kana Ibn Umara yukabbiru fi qubbatihi bimina fayasma'uhu ahlu almasjidi fayukabbiruna wa yukabbiru ahlu suqi hatta tartajja Mina takbira. Asema al-Imam Ibn Rajab, Abdullah ibn Umar alikuwa akipiga takbira katika kuba lake Mina, akipiga takbira, na waliokwenda haji wajua Mina mpaka katika Almasjidul Haram, wajua ile kile kipande ambacho kwamba kiko. Asema katika al-Imam Ibn Rajab, asema Abdullah ibn Umar kule Mina alikuwa akipiga takbira kwa sauti kubwa, hatta yasma'ahu ahlul masjidi, watu walioko msikitini katika Alharamul Makkiyu, watu walikuwa wakisikia sauti ya Abdullah ibn Umar akipiga takbira, na watu kule msikitini na wao wakipiga takbira. Kisha asema wayukabbiru ahlu suqi, na watu wa sokoni na wao wakisikia sauti wakipiga takbira, hatta tartajja Mina takbira, mpaka Mina yote ikawa yatingishika kwa sababu ya takbira za watu. Asema al-Imam Ibn Rajab, wa kana Ibn Umara yukabbiru bimina tilka al-ayyam wa khalfa as-salawati wa ala firashihi wa fi fustatihi wa majlisihi wa mamshahu tilka al-ayyam jami'an. Asema vile vile Abdullah ibn Umar katika masiku haya alikuwa akipiga takbira masiku haya yote, Mina akipiga takbira, kila baada ya swala akipiga takbira, akilala kitandani akipiga takbira, akiwa katika hema lake akipiga takbira, akiketi mahali akipiga takbira, akiwa yuwatembea akipiga takbira. Masiku yote haya, hii ndiyo kazi kubwa aliyokuwa akifanya Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu wa radhiyallahu ani sahabati ajma'in. Al-Imam Ibn Rajab katika Lataiful Maarif bado yuendelea kuizungumza hii dhikri, asema wakanat Maimunatu tukabbiru yawma an-nahri wa kunna an-nisa'u yukabbirna khalfa Abban ibn Uthman wa Umar ibn Abd al-Aziz layali at-tashriqi ma'a ar-rijali fi al-masjid. Asema Maimuna, ambaye Maimuna ni mke wa Bwana Mtume Muhammad, asema ikifika ile siku ya kuchinja, yeye alikuwa akipiga takbir na wanawake walikuwa wakipiga takbir nyuma ya Abban ibn Uthman. Yani Abban ibn Uthman akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na wanawake na wao waifuatilia ile sauti ya Abban ibn Uthman na Umar ibn Abdul Aziz. Layali ya tashriqi, Katika yale masiku ya misikita, maa rijali fil masjidi, pamoja na wanaume katika misikiti. Hizi zote ndugu zangu watukufu Waislamu ni amal ambazo Muislamu atakikana azikithirishe kuzifanya katika masiku haya. Muislamu atakikana afunge katika masiku haya. Muislamu atakikana akithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu katika masiku haya. Muislamu atakikaniwa asimame usiku afanye ibada katika masiku kama haya. Muislamu atakikaniwa akithirishe kuomba dua na kuelekeza matatizo yake kwa Mola wake katika haya masiku ambayo leo sisi tuko nayo. Ndugu yangu Muislamu, uko wapi wewe na masiku haya 10? Ewe ndugu yangu Muislamu ambaye umeghafilika na haya masiku 10, ukaona ya kuwa Muislamu kheri yake iko Ramadhani peke yake. La, ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu ana masiku ambayo hutoa zawadi ndani yake, zawadi za msamaha, zawadi za rahma, zawadi za maghfira. Siku hizo Mwenyezi Mungu akisamehe watu. Basi miongoni mwa masiku hayo ni haya masiku 10 ya Dhul-Hijja. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usipitikiwe ukaacha kutekeleza ibada katika masiku kama haya. Jaribu kadri utakavyoweza umridhishe Mwenyezi Mungu kwa kuyafanya yale ambayo ni mazuri ndani ya haya masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Tumalizie ndugu zangu Waislamu na hukumu moja muhimu sana ambayo naamini itakuja kuzungumzwa baadaye na mashekhe mbalimbali watakayokuja, hukumu ambayo yahusiana na yule ambaye ameazimia kuchinja katika yaumun nahari, katika siku ya 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ummu Salama, Mtume asema, idha raaitum hilala dhilhijjati wa arada ahadukum an yudhhiya falyumsik an sha'rihi wa adhfarihi. Mtume asema yoyote mtakapouona mwezi wa Dhul-Hijja umeandama na mmoja wenu akaazimia kuchinja, yani mmoja wenu akawa ana azma ya kuchinja, Mtume asema basi ajizuie asikate nyele na ajizuie vile vile asikate kucha mpaka ifike ile siku atakayochinja. Ndiyo mtu kama huyu awe ni mwenye kukataa kucha na awe vile vile ni mwenye kunyoa nyele. Katika hadithi hii imo katika Sahihu Muslim. Katika riwaya nyingine Mtume akasema fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'an, asiguse chochote katika nyele zake wala asiguse chochote katika ngozi yake, katika kukata kucha mathalan, asiguse chochote mpaka atakapomaliza kutekeleza ibada hii ya mwezi wa Dhul-Hijja. Ndugu zangu watukufu Waislamu, twaihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu watukufu Waislamu, tukithirishe kufanya matendo mazuri katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja, tukiwa leo tuko katika siku ya tatu, tukimuomba Mwenyezi Mungu atuafikie tuyatekeleze hayo mazuri katika masiku kama haya. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, tuzungumze ya kuwa amal mzuri ya kutekeleza katika masiku haya si lazima ziwe ni hizi tatu peke yake. Tumetaja hizi tatu kwa sababu zimo katika Lataiful Maarif ya Imam Ibn Rajab, lakini bila ya shaka kheri yoyote ambayo ndugu yangu Muislamu waona ujikurubishe nayo kwa Mwenyezi Mungu katika masiku kama haya, jaribu ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, uyafanye yale ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa yuko radhi nayo. Kumalizia maudhui yetu ndugu zangu Waislamu, tumetangulia kuzungumza katika silsila yetu ya kwanza katika maudhui haya kwamba amal ikiwa ni bora, siku ikiwa ni bora, ukifanya kheri utapata thawabu nyingi, basi pia ijulikane ya kwamba na ukifanya shari utapata madhambi mengi. Sisi twasoma kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu atuambia Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Ukiupata ule usiku wa cheo na uko katika ibada, basi ni bora kuliko ibada ya miezi 1000. Miezi 1000 ulama wamefanya hesabu wasema takriban ni miaka 83. Na tumetangulia kusema ya kuwa ulamai wamekhalifiana katika haya masiku 10 ya Dhul-Hijja na Lailatul Qadri. Kuna ulamai kadhaa wanaoona, na ni wengi kwa hakika, kuna ulamai kadhaa wanaoona kuwa haya masiku 10 ya Dhul-Hijja ni bora kuliko hata Lailatul Qadri. Hoja yao kubwa wanayotoa wasema kwa sababu Ramadhani imetukuzwa na Lailatul Qadri, na Lailatul Qadri ni usiku mmoja, lakini haya masiku yote 10 ni masiku ambayo ndani yake yana ubora. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tumesema hii ni ikhtilafu iko, na mtu akitaka kuisoma kwa urefu aingie katika Lataiful Maarifi. Al-Imam Ibn Rajab ameandika kwa urefu kabisa na akwali za ulamai, wapi wamevutana, nguvu iko wapi, namna gani akwali zao. Lakini kitu kikubwa ambacho kwamba ni kuhimizana ni kutomuasi Mwenyezi Mungu katika masiku kama haya, tusije tukawa twajipalilia mamoto wenyewe kwa kumuasi Mwenyezi Mungu katika masiku ambayo kwamba ni bora. Ndugu zangu Waislamu, twamuomba Mwenyezi Mungu kwa haya machache na mengi tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kufanya matendo mazuri katika masiku kama haya. Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Mwenyezi Mungu insha Allah atujalie sote tuwe ni katika waja watu wema. Lakini dua ya mwisho kabisa ambayo kwamba ni muhimu tuombe, hatukuafikiwa pengine kwenda haji mwaka huu, basi tumuombeni Mwenyezi Mungu inshallah tujalie mwakani sote na sisi tupate angalau dawa, tuitwe na Nabii Ibrahimu, turudi tukaione nyumba takatifu na tuweze kumzuru bwana mkubwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie iwe dua hii iwe ni dua makbul, kwa sababu kuona katika ardhi kama zile, kuona maathir, kuona mambo makubwa makubwa ni katika mambo ambayo kwa hakika humzidisha mtu imani na humfanya mtu akaona ni vipi mitume walipata tabu katika kuubalighisha utumi mpaka ukatufikia hapa ambapo leo sisi tumeupata Uislamu kama huu. Na waliokwenda haji na watakaokwenda, kwa sababu bado kuna wengine ambao wataondoka leo twasikia. Wale ambao kwamba washakwenda na wale watakaokwenda, tumuombeni Mwenyezi Mungu inshallah awapeleke salama na awarejeshe salama, kila mtu arudi aione familia yake kwa hali ya uzima kama namna alivyoiacha katika hali ya uzima. Lakini na wao tuwaombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie hija zao ziwe ni hija zenye kubaliwa na ibada zao ziwe ni ibada ambazo ni za kufutiwa madhambi. Mpaka hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.